Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Siku ya leo tumempokea Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya, Mheshimiwa Halima Bulembo, tangia saa 3 asubuhi, lakini pia tumemwaga Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Fatuma Nyangasa ambaye naye ameanza safari ya asubuhi kuelekea kwenye majukumu ya kituo chake kipya. Makabidhiano ya kiofisi wameyafanya kama wakuu wa wilaya, lakini na sisi pia kama wenyeji wa huyu mgeni tulimpokea kwa furaha na tukamwonyesha mikakati yetu ya maendeleo, ukizingatia kuwa jana alipata miongozo mingi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Naye alipata nafasi ya kuongea maono yake juu ya wanakigamboni na pia tumeyafurahia. Ukweli ni kwamba ameonyesha pia ni mtu wa mikakati, na imani kwa timu tulionayo manispaa ya Kigamboni kuanzia baraza la madiwani lakini na ofisi ya mkurugenzi na wataalamu, tutaenda naye sambamba katika kuwahudumia wananchi wa Kigamboni. Tunayo matumaini makubwa kwamba tutakuwa naye, tutapeana ushirikiano na sisi atatupa ushirikiano katika kuhakikisha kuwa gurudumu la maendeleo la manispaa ya Kigamboni tunalisukuma kwa kwenda mbele. Lakini hivi ninavyoongea na nyinyi wanahabari, baraza la madiwani linaendelea kwa ajili ya kuhitimisha kikanuni baraza la robo ya pili kwa maana ya Oktoba Disemba 2022. Kwa hii robo ya pili, mambo ambayo tumeweza kuyafanya lakini pia fedha ambazo tumeweza kuzipokea ni pamoja na jumla ya bilioni 7. Ndani ya hizo fedha bilioni 2.3 zimetumika kwenye miradi yetu ya maendeleo. Moja ya miradi ambayo imefanyika kwenye kiasi hiki cha fedha ni pamoja na miradi inayohusu afya. Kulikuwa na ukamilishaji wa zahanati mbalimbali, vituo vya afya mbalimbali, lakini pia ununuzi wa madawa na kadhalika na kadhalika. Pale kwenye eneo la afya peke yake bilioni 1.3 zimetumika kati ya bilioni 2 zinazohusiana na miradi ya maendeleo. Lakini pia tukija kwenye upande wa elimu, elimu msingi tumefanikiwa kujenga madarasa, lakini pia tumefanikiwa kutengeneza madawati, japo uhitaji ni mkubwa kuliko uwezo wetu kama halmashauri. Lakini mpaka sasa kwenye hizo fedha za bilioni 2.3 za maendeleo, milioni 251 imetumika upande wa elimu msingi katika kuhakikisha kuwa miundombinu inatengenezwa. Lakini pia upande wa elimu sekondari, ndani ya hizo bilioni 2.3 tumeweza kutumia milioni 680 kwa kuhakikisha kuwa tunaenda kuitengeneza miundombinu ya elimu sekondari. Sasa ukijumuisha zote hizo afya 1.3 alafu na 250 ya elimu msingi na 680 ya elimu sekondari, utapata kwenye miradi yetu yote inayohusu afya, elimu kwa pande zote, msingi na sekondari, unapata bilioni 2.3. Hiyo ndio eneo ambalo tumeweza kulifikia kwa kipindi hiki cha robo ya pili hadi sasa tunavyoendelea na shughuli zetu za maendeleo.
Majina yangu naitwa Sanya M. Bunaya, diwani kata ya Kimbiji kwenye halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Tumetoka kwenye kikao cha baraza la madiwani. Katika mambo ambayo tumeyazungumza kwa muhimu zaidi ni ya mambo ya ardhi. Kigamboni tuna maeneo mengi sana ambayo yapo wazi na yale maeneo ambayo yamepimwa kwenye miradi mbalimbali ya kiserikali. Na leo tumezungumzia kwenye hoja kubwa ya uvamizi wa maeneo ambayo tayari yalishapimwa na hususani yale ya mradi wa viwanja 20,000. Kwenye mradi ule upimaji uliofanyika uliacha maeneo hatarishi, kwa maana maeneo ya kwenye mabonde, lakini na maeneo pia ya matumizi ya huduma za jamii kwa maana ya open space, maeneo ya education, health center pamoja na vituo vya polisi. Kwa hiyo maeneo hayo yamekuwa yakivamiwa mara kwa mara na watu mbalimbali ambao wana Uchu wa kujipatia riziki ya haraka au ya mapema zaidi. Kwa tumeweka msisitizo kwenye kikao chetu hichi, wataalamu wetu kuhakikisha wanaenda kuyalinda yale maeneo wakati wowote, whether kwa kuyatengenezea utaratibu ya kumiliki au kuyatengenezea mikakati ya kuyahifadhi, kwa maana ya kuwekea alama ili yajulikane kwamba hayo ni maeneo maalum kwa matumizi ya huduma za jamii. Na yale maeneo yaliyokuwa hatarishi yaliyoainishwa awali, pia kuwataka wataalamu wetu kila ofisi ambayo inahusiana na ardhi kuwe na mikakati ya kuona michoro yote inayoingia hapo ikigusa ndani ya maeneo hayo, basi michoro hiyo ishie hapa hapa na isipitishwe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tumeweka mkakati huo kwa ajili ya kulinda maeneo ambayo yamepimwa, baadaye yatasaidia halmashauri pamoja na jamii zetu katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Nashukuru.